Dada unaenda? Zamu ya huyu. Hey, mteja huyu hapo.
Wewe.
Mzee wa vichwa.
Nani? Mimi nikajua mteja kumbe ni wewe bwana. Ah, usinitoe kwenye starehe mimi.
Afu wewe kumbe una heshima wewe.
Kama uendi sema mimi niende nile hiki kichwa.
Wewe.
Dada njoo upande hii hapa chombo.
Wewe. Hebu naomba tuheshimiane basi. Sawa? Sio kwa vile mke wa bosi wangu ufikiri eti nitakuogopa.
Afu wewe kumbe una heshima wewe. Wewe hujui kama mimi mke wa bosi wako? Mbona una adabu hata kidogo Steve wewe? Unaongea na mimi kama unaongea na wauni wenzio hapa au? Adabu huna sasa hivi wewe. Hebu niangalie. Wewe.
Bwana we, siongei na mwenye mbwa, naongea na mbwa na mwenye mbwa.
Hivyo hujui kwamba mke wa bosi wako ni bosi wako?
Dada hapo mbona akakujibu vizuri? Hapa wateja huwa wanawatolea mbaya sana. Yaani kuna muda wateja wanakuja nawaambia nyie ondokeni. Sijui mjini amefuata na anakuambia mimi sijafuata hela. Kalala, mimi nikajua ya kwake, nikahisi kwanza arudishe hesabu. Alikuwa anasema mimi ndo bosi wa maisha yangu. Alisemaga hii pikipiki kwanza ni ya kwake yeye mwenyewe. Amejiajiri, ndio maana hapendi kuajiriwa, kupelekeshwa hapendi. Akasema hii jombo ya kwake na ataenda nayo wapi? Unasema wapi? Katavi? Sijui Nkasi, sijui Katavi. Asemaga yeye anajisimamia, ni bosi wa maisha yake. Na amefungua Facebook account, anajiita Bodaboda Star. Bodaboda maarufu ambaye atajiingizia fedha kwa bodaboda yake mwenyewe. Kumbe ndugu yangu unarudisha hesabu. Vipi? Kwanza waga anarudisha hesabu kwa wakati.
Kwa hiyo ndio tabia yake kila siku. Anachagua wateja, analala kama hivi, anaamka anavyojisikia.
Kwanza anasema hivi, mteja inabidi uje na namba ya NIDA ndio uende kwa pikipiki yake. Usipokuja na sijui na barua ya halmashauri hakubebi.
Wewe.
Acha ukweli uwekwe wazi.
Wewe bwana, wewe fumbo mfumbie mjinga mwerevu nitaelewa. Sasa unaongea huyu unafikiri nitamuogopa? Mimi mkataba nimefunga na mume wake, sio yeye.
Umesikia?
Utanitisha. Wewe nenda kapike tu bwana, kule ulale bwana.
Hebu usiletee upumbavu, naomba hesabu.
Wewe. Wewe una
Naomba hesabu, usinichanganye. Naomba hesabu.
Sasa
hesabu sasa mimi nimefunga mkataba na wewe. Ish. Hii muone huyu, umesikia?
hakujui huyu hapa hesabu yake.
Wewe na uko upande wake nini? Wewe vipi? Mimi nakushirikisha tunashinda wote hapa kijiweni.
Mimi nilikuwa msema kweli. Yeye
Wewe vipi? Hesabu nimefunga nani? Vitabu kila kitu anafikia mume wako naye hana haka. Mimi nimezungumza na mume wako hapa anakuja wewe ndio unidai hela. Kwani kama nani?
We naomba uwe na adabu. Akija mme wangu hapa, nikija mimi, wote ni sawa. Mimi ni bosi wako na mme wangu ni bosi wako. Si unanielewa?
Ni kweli mimi kwa mfano bosi wangu naheshimu kuanzia baba yake hadi
Naomba ngoja ni
Ehe.
mbwa wake. Ila huyu hapa hela zake kwanza akipata ni kwenye sigara, anapenda viloba, asema ishi mara moja kufa kwaja.
bwana
Wewe umeanza kutumia vilevi au?
wewe nisikilize. Tena naomba tuheshimiane, sikuangalii na macho mawili na kuangalia kwa dharau kama wewe ulipokuja kunidharau.
Eh.
Sawa? Unashangaa kashangaa feri na elea shilingi meli nazama. Wewe vipi?
Steve umeota mapembe?
Wewe nimeota mapembe nini bwana? Mimi na chombo subirini hesabu basi toka hapa.
Steve usiletee habari za kipumbavu. Nitakuchenchia sasa hivi. Pale anaishi nani? Si naishi mimi na mume wangu. Kwa hiyo mimi sikukuona jana. Au wakati unakuja mimi nilikuwa sipo. Siku nzima nilikuwepo nyumbani. Sijatoka kabisa. Haya, umempia wapi? Umempia uchochoroni, umempia barabarani? Au yeye hana akili kuniagiza? Mimi naongea na wewe.
Tena mna bahati. Hivi mjue nawapambania sana. Mjue nawapambania sana wewe na mume wako kuilinda hii pikipiki. Namba hii ujue. Chombo mpya hii. Jana kuna majambazi wamenikosa kosa, wamesema leo wanarudi.
Mbona mjeuri wewe hivyo? Sasa nisikilize. Hichi chombo ukirudishiwa, labda sio mimi mamjengo, nitakufurahisha. Mshenzi wa tabia wewe. Huyu mwenzio si ana kiburi huyu? Si ana kiburi? Nitamfurahisha.
Kama analinga wewe niambie mimi nikutafutie vijana wa nguvu. Kuna vijana huko Mpimbwe hesabu anarudisha 20,000 kwa siku. Mtu kama analinga bwana, kuna watu hii hela wanaitaka. Bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Naam.
Hivi ukiona mademu kumbe ndo wanataka sifa hivi. Nini?
Hii wagwan.
Eh?
Kwa malasta wagwan.
Naomba 2,000 yangu.
5. Si unajua
Naomba ile 2,000 basi ni kwa azima ndugu yangu, nitakutwanga makofi mimi.
leo sijala kichwa, niwe mkweli. Msema kweli kipenzi cha Mungu. Hapa chakula chenyewe leo nitakopa.
Nipe bwana, hebu acha masiara basi. Mimi sina sitaki undugu na. Kwanza hapa Mgundini wewe hujasajiliwa wewe ujue. Unanikasirisha bure. Hapa hakuna aliyekusajili hapo, utaondoka sasa hivi.
Ila kwa yule madam nilikuwa nakupambania. Sina hela, sina kweli, sina.
Leta simu basi. Leta simu kama una hela, leta simu.
Sina hapa, ipo simu tu.
Leta simu wote bwana, tutauana hapa tukute tumesagika.
Sasa kuna simu ya 2000 ndugu yangu.
Naenda kura nikute hela yangu.
Steve, tusameane ndugu yangu.
Bosi. Bosi. Wana
Vipi wewe, mbona tugongee geti kama ugomvi? Unataka kupita na hili geti au? Ha, vipi? Emshika adabu yako wewe, una haya. Unanitaja mimi hivi kwamba unanimudu au? Kuwa na adabu wewe, mimi bosi wako. Afu mara ya pili nakwambia, ya tatu kazi una. Sogea embo hapa bwana.
Unajua nimekuja tu kwa heshima yako kwa vile bosi. Umesikia? Bora ningekusikiliza uliokuwa unaniambia pale. Hivi leo nimeamkaje? Kwanza shika hela hesabu hii ya jana na leo. Shika.
Hesabu ya jana na ya leo hii.
Hela hiyo hapo na tushukuru. Au pikipiki si nimeibiwa.
Eh?
Pikipiki imeondoka. Umesikia? Na hapo nimepambana pambana.
Msubiri kwanza, subiri. Umesema nini?
Imeibiwa. Sasa kwa unaona mimi nakudanganya. Toka lini mimi nikaa muongo? Pale silikuwa nani? No. Na unajua ilikuwaje? Mimi nimechukua pale abiria nikampeleka, naangalia. Huyu abiria mbona ana furaha sana, kumbe ni mtego. Umesikia? Tumeenda tu akanilipa hela ya kwanza. Akaniambia twende kona ya huku. Machari akawa ananicheza kwenye moyo. Mimi nimekaa moyo kama unafanya tu nikaona hivi leo kuna kitu kweli? Nikasema sawa. Mandhari kama tutaenda popote pale. Akaniingiza kwenye hilo korongo chini. Pikipiki kabaki juu. Akanitolea bunduki. Sema. Unachagua kufa au tuchukue hii pikipiki yako? Nikasema mwili unatafutwa, pikipiki inatafutwa, mwili hauwezi kupatikana. Akaniambia kama umesalimu amri. Haya, ondoka. Akaniwekea bunduki hapo, unapaona, angalia, angalia.
Wewe, sio kisoda hichi umejiwekea hapa.
Kisoda wakati la baiti ya bunduki hiyo eti kisoda. Wasema hivyo hivyo pikipiki kaondoka. Ila hiyo kikubwa bwana pikipiki natafutwa milioni 3 tu ndo tuanze kunani kuumiza kichwa sana. Fisabilillahi nikamwachia aende.
Eh?
Na mimi kuja kusema tena mimi niendeshe pikipiki, labda nikae meza moja na waziri wa ulinzi ndo tujue tunafanyaje. Lakini hivi wewe watatuua sasa.
Hivi mbona pikipiki, yani neno pikipiki kuibiwa kwako unachukulia ni kitu cha kawaida, yani kama vile hakuna kilichotokea, yani kama vile kile kibaisikeli chako kile ndo kimebebwa.
We mi kutoka mzima kwa mngefurahia mi nife?
Wewe usinifokee, kuwa na adabu.
Ungefurahia mi nife? Nini?
Baba, ule ndo ugali wetu, naomba uwe na adabu, usinifokee.
Hela umeshapewa jamani. Hivyo na nipe, rudisha.
Tena, tena shika, shika, shika. Shika.
Kiendacho kwa mganga kama kitarudi sijui. Sawa, chukua no.
Acha nikuitie huyo ambaye unasemaga ndo bosi wako. Mimi si unaniona mtoto mwenzio.
Mwite.
Acha mme wangu. Mme wangu. Hebu njoo huku. Njoo hapa. Sogea hapa, kinakukimbiza nini? Njoo hapa. Mwangalie sura ilivyomshuka. Alafu si ajabu hiyo pikipiki hujaibiwa. Umepanga njama na wauni wenzio wewe. Muibebe, mtufilisi. Sasa baba utaozea jela labda kama sio mimi mamjengo. Haya. Naomba uje umalizane na kijakazi wako.
Steve vipi?
Safi kwema.
Kwema. Mbona muda huu nyumbani?
Eti nikuulize kitu kwa mfano. Watu wamekuwekea bunduki hapa. Bunduki ya kuuia. Alafu wanakuuliza chagua kati ya hii pikipiki na wewe. Tumchagua, unachagua yani kipi kiondoke wewe ubaki nani unachagua ni nini?
Yaani sijakuelewa, rudia tena, yani sijakuelewa unachokisema.
Boss nawe ni mzito kuelewa jamani. Yaani wao wanasema wezi wakuwekee bunduki hapa, afu waseme chagua kati ya pikipiki na wewe kubaki duniani, unachagua kipi?
Pikipiki na kubaki wewe duniani.
Hebu shika hii hela bwana.
Mume wangu usipokee hiyo hela.
Ah, hela itasalia.
Wewe mwanaume wewe. Unafi mwanamke kama wewe.
Ndio Steve, nakusikiliza.
Pikipiki tumeibiwa bwana.
Hebu rudia tena, sijakuelewa. Afu kuwa serious unapoongea na mimi. Unajua mimi bosi wako.
Pikipiki yetu ile namba hii imeibiwa.
Hebu njoo.
Hmm?
Sogea karibu yangu hapa.
Sasa nije hapo nimfanye nini? Mimi nakupa maelezo kutokana nini? Nini?
Hebu nielezee vizuri kwamba imekuwaje?
Yaani mimi nilikuwa nimekaa pale kijiweni. Niangalie kwanza shingoni. Unaona nini? Angalia shingoni. Hapa hapa. Hapa. Si unaona hapa bomba la nani?
Endelea kuongea. Unasemaje na kusikiliza kwa karibu, niambie unasemaje?
Ile pikipiki yetu nilikuwa nimekaa kijiweni. Kukaa pale kijiweni wakaja jamaa wawili. Kwanza wakawa wananiangalia kwa macho. Ah, mimi nikasema basi ni abiria. Wakaniita, "Wewe njoo pakia, au hutaki kupakia?" Mimi nikawasha chombo mpaka pale. Kufika pale bwana wakaniambia tupeleke nani kidongo chekundu. Kidongo chekundu mimi nikawapakia. Walikuwa mshikaki wawili.
Ndio.
Mpaka kule tukafika sehemu moja kwenye korongo, wakaniingiza kwenye korongo. Mmoja alikoitolea bunduki, kumbe alikuwa kaichomeka huku nyuma, huku sijaona. Unajua mtu kwa nyuma huwezi kumuona.
Ndio.
Akaitoa fyumu, baba kisha kaniwekea shingoni. Ah.
Ah, okay, ikawaje?
Wakanani wakaniambia chagua moja kati ya kufa au tuchukue hii pikipiki.
Na ukachagua ipi?
Yaani pikipiki ni shilingi ngapi sasa hivi dukani? Yaani
Nisikilize. Ushawahi kupata maumivu ambayo hujawahi kuyasikia katika mwili wako?
sasa pikipiki ni vitu ambavyo vinanunuliwa.
Nyamaza, nyamaza.
Mimi utaninunua wapi?
Nyamaza. Eh!
Eh?
Kaniletee, niletee prize ile. Niletee prize na bisibisi. Wewe hayo makorodani leo tayafanya.
Ah, wewe unataka kuliwa ipo. Ipo bwana.